Sikufaulu darasa la saba. Na sikufaulu darasa la saba si kwamba nilikuwa mjinga. Nimekuja kugundua baadaye maishani kwamba sikuwa mjinga. Ile ilikuwa ni mazingira yaliyokuja. Sikufaulu darasa la saba Gedeli shule ya msingi. Nani anafahamu Gedeli? Iko Nyakato huko ndani ndani. Nafahamu Gedeli? Nikafeli. Baba alikuwa anataka niwe daktari. Anapenda mwanawe daktari. Akasema twende ukarudie. Kwa hiyo akanipeleka Buchosa kule alikotokea, shule moja inaitwa Buhama. Nikaenda kurudia. Zamani nilikuwa narudiaga shule ya msingi. Nikafeli tena. Mara ngapi? Yaani nilipofeli mara pili nikathibitisha kabisa kama mimi ni mjinga. Yaani hapakuwa tena na maswali tena kujiuliza kwamba hivi mimi na akili? Maana nimefeli mara ngapi? Mara mbili. Long story short, hatuna muda. Kwa sababu babangu alikuwa anataka niwe daktari, wakanitafutia kachuo fulani hivi ka uuguzi huko Sikonge ndani ndani. Nikaenda kusoma kile kichuo. Nakumbuka siku nilikwenda kwenye interview kwenye mstari, mimi nataka niwaeleze yani. Kwenye mstari tumepanga mstari kama mlivyokaa hapa dokta. Tunasogea mmoja mmoja. Akitoka mtu mnamuuliza, maswali gani humo ndani? Anakuambia ukifika kwanza wanakuuliza what is your name? Alafu how old are you? Why do you want to be a nurse? Maswali mangapi? Kwa hiyo akitoka mtu mnamuuliza, alafu nakuwa unasogea. Nilipofika kama hiyo hiki kiti cha mwisho hicho, nikaanza kuimba yale majibu. My name is Eric Shigongo. I'm 20, nilikuwa 17 years old. Sawa? I want to be a nurse because I want to help sick people. Nimekariri yale maneno. Sasa nilipoingia ndani, wangapi wamemuelewa mwalimu? Nilipoingia ndani tu hivi, jamaa akasema hey! Yakajichanganya. Majibu yakajichanganya. What's your name? I am 17 years old. Why do you want to be a nurse? Unaelewa? My name is Eric Shigongo. Kwa sababu I did not know a single word, a single sentence in English. Yaani nilikuwa sijui Kiingereza kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nimekariri pale. Long story short, wakati wanatoa majibu, wanatangaza waliopasi ile interview, na mimi nikatajwa. Sasa baadaye nikaambiwa kuna mtu alinionea huruma, maana nilipokosea yale majibu nikaanza kujieleza, mimi ni mtoto maskini, hii ndio nafasi pekee yake, naomba msaidie. Unaelewa? Daktari mmoja alikuwa anaitwa Mary akanionea huruma. Akasema let's try this boy. Kwa hiyo nikapelekwa huko Sikonge kusoma uuguzi, nikaenda kule kuwa na kariri kabisa. Nikasoma masomo magumu kabisa kwa kukariri. Unajua kukariri na meza ile anatomy and physiology, si na meza na fumba macho. Fumba macho, maneno magumu kabisa yanaingia kichwani haraka. Lakini long story short, kwa kukariri vile mpaka nikaanza kuanza kuelewa. Along the way nikakutana na kijana wa mtoto wa Kiholanzi ambaye alikuwa hajui Kiswahili. Babake alikuwa daktari, ndio Dr. Kanstra. Mtoto wake anaitwa Jesse. Jesse akawa rafiki yangu. Jesse hajui Kiswahili, mimi sijui Kiingereza. Tukawa marafiki. Sasa kwenye yale mazungumzo yale, kila mtu anamfundisha mwenzake lugha yake. Na Kiingereza ni kabila kama ilivyo Kisukuma. Kwa hiyo nikaelewa Kiingereza bila kujua kuna pronoun, kuna adjective, wala nikaelewa Kiingereza kama kabila, kama unavyoongea Kisukuma. Si mnanielewa? So today I can speak English, lakini ukiniuliza adjective ni nini, I don't know. Si mnanielewa? Kwa sababu nilifundishwa na mtu kwa kuongea. Kwa hiyo mchungaji, umaskini ni mbaya na umaskini sitaki uwepo ndani ya kanisa. Ndio maana kwa miaka 25 nimezunguka nchi hii, mashuleni, makanisani, nazungumza na watu jinsi ya kutoka kwenye umaskini, kwa sababu naujua shida yake. Nimeandika mpaka vitabu kuwasaidia watu kutoka kwenye umaskini, na uchukia sana umaskini. Ndio maana niko hapa leo mchungaji, kumsaidia mtu mmoja aliyekaa mahali hapa aweze kujua kanuni za kumtoa kwenye umaskini.
Tumebarikiwa kuwa na taifa zuri. Tanzania ni nchi nzuri yenye kila kitu, lakini kama huzijui kanuni huwezi kutoboa, na kama hujui password ya simu yangu huwezi kuifungua. Kama ilivyo kwenye simu yangu ndio maisha yalivyo, yanazo kanuni. Sasa mchungaji ametuhubiri vizuri kabisa, na aliyohubiri mchungaji kiukweli yakitumika ipasavyo yanatosha kabisa kumbadilisha mtu. Changamoto ni application ya yale tunayofundishwa. Naweza kuzungumza leo hapa, mchungaji amezungumza, Dr. Kristo atazungumza, lakini watu hawataki kuapply wanayofundishwa. Bila application hakuna mabadiliko yatakayotokea. Sasa leo nimesimama hapa, nchi hii Tanzania imenifanyia mambo mengi sana. Imenifanya nikawa Shigongo mnayejua, imenipa biashara mnazozifahamu, nyingine msifahamu, lakini imenipa familia, mke na watoto. Bado leo ninapozungumza hapa, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitu ambacho ilikuwa haiwezekani kukifikiria. Mtoto yule alikuwa analala sakafuni na wazazi wake anaweza kuwa mbunge, haiwezekani kuimagine, lakini imewezekana. Na kama imewezekana kwangu na elimu ndogo niliyokuwa nayo, inawezekana kwa mtu yoyote yule, nawahakikishieni kabisa. Sikusoma sekondari kama alivyokuwa anazungumza hapa Pastor Kyara. Sikusoma. Mimi nimewaeleza sikufaulu. Sijawahi kusoma form 1, form 2, form 3, form 4, sijawahi kusoma. By chance mwaka 2017 nikachukua vitabu ambavyo niliviandika nikapeleka TCU. Nikamwambia mimi nimeandika vitabu vyote hivi, lakini sina elimu ya sekondari. Sina qualifications za kwenda university. Pale wakasema iko utaratibu unaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Yaani wanaweza kukutathmini kwa kazi uliyoifanya ukaingia chuo kikuu. Kwa vitabu nilivyoviandika nikafanyia tathmini, nikafanya mtihani. Mwaka wa kwanza nikaufeli, 2017 nikaufaulu, nikaingia Tumaini University nikasoma, nikapata shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma. Hivi sasa ninapozungumza na ninyi nafanya masters ya mawasiliano ya umma. Sasa huku mbele ndio nimegundua sikuwaga mjinga. Baada ya kuja kuanza kufanya mitihani, nimeshakuwa mtu mzima, nafanya mitihani na faulu vizuri. Sasa mbona kule nilikuwa na feli? Mazingira. Wengi wenu mko mlivyo kwa sababu ya mazingira. Na msipojitoa kwenye mazingira, na hakikisheni kabisa mwisho utakuwa mbaya. Ni lazima mfike mahali yaliyozungumzwa na mchungaji hapa yawe apply kwenye maisha yetu. Usisikilize watu wanakuambia nini mwanangu. Usisikilize watu wanakuita jina gani, wanakudefine vipi. That is not your definition. God defined you. Mungu alikudefine long time ago kwamba you are created in his own image. Finish. Wanadamu watakuita majina kurudisha nyuma, usikubali. Watu hapa wanatembea na sauti za watu. Bibi alisema, babu alisema, mwalimu alisema, baba alisema. Hiyo aliyesemwa na baba sio wewe. Ukikubaliana na hiyo situation, utaenda kwenye grave hivyo hivyo alivyosema baba. Yamezungumzwa hapa mambo tukaya apply, tukataa kuitwa majina na watu. Usitembee na label. You can change that label uliowekewa na wanadamu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.